Najua kwa wale ambao tunajifunza kusuka stitch na cornrows zimekuwa ni changamoto sana. Naomba angalia video hii, itakwenda kusaidia kiasi fulani. Nataka nikuelekeze jinsi gani utakwenda kuongezea rasta unaposuka stitch, unaposuka cornrows. Sasa naomba angalia video hii kwa makini, nitakuelekeza hatua kwa hatua. Kama una swali niandikie kwenye comment. Kama unahitaji kujifunza zaidi, chuo chetu kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Baada ya kukata mstari wangu, nitachukua nywele yangu kidogo tu na pale mbele nitaacha nywele kidogo tu ya mteja kwa ajili ya kuanzia. Sawa, unaweza kusuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaongeza nywele ya mteja kama hivi ambavyo unaona. Unapoongeza nywele ya mteja wako, hakikisha kwamba aidha unaweza ukachota nywele kwa kutumia stitch ring kama hii ambayo nimetumia mimi, au ukatumia tu mikono tu kawaida, vidole tu kawaida, vyote vinawezekana. Au ukabandika kucha ukatumia kwenye kuchotea nywele yako, vyote vinawezekana, au ukatumia kitana. Njia zote nitakwenda kukufundisha hapa hapa, sawa. Kwa hiyo nitakuwa nachota nywele ya mteja wangu, nasuka mara ya kwanza, mara ya pili, sawa. Nachota tena, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Tunaelewana sasa? Nikisha kunja kwenye mstari wangu hapa, nataka nikuonyeshe ni jinsi gani huwa tunaongeza rasta kwenye ambapo tunaposuka stitch. Rasta yangu hii hapa nitaibana na kidole hichi ambacho ni cha katikati, lakini pia unaweza ukaangalia wewe comfortable yako ni kidole kipi. Sasa mradi bana nywele vizuri, bana rasta vizuri, suka mara ya kwanza, mara ya pili, nenda kaongeze nywele ya mteja wako. Ukishaongeza nywele ya mteja, ongeza rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Sijui tunaelewana? Tunaelewana eh? Kwa hiyo pointi ni kwamba ongeza nywele ya mteja kwanza, ndipo ukaongeze rasta. Ongeza nywele ya mteja, ongeza rasta kama hivi, bane, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Nenda tena kaongeze nywele ya mteja wako. Kama rasta ulishaongeza ikatoshea, ina maana tutamalizia tu kusuka kawaida tu, tutakuwa tunasuka bila kuongeza rasta. Tunaelewana? Sasa kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kujifunza either ni kusuka stitch tu au kuna nywele ambayo unahitaji kujifunza, unataka uboreshe saluni yako, njoo darasani kwetu. Tuna madarasa ambayo kuanzia mwezi mmoja utafundishwa kusuka zile style ambazo unahitaji, utaboresha saluni yako, kwa sababu kila siku mitindo mipya inajitokeza. Kwa wewe ambao unajifunza either kupitia channel yetu ya YouTube ya Farida Othman, kama bado kuna nywele ambazo hujazifahamu, una uwezo kuendelea kujifunza pale YouTube, una uwezo kuendelea kujifunza kupitia clip kama hizi ambazo nakufundisha mitandao mbalimbali, lakini pia una uwezo wa kuja darasani ukajifunza zaidi na zaidi. In case kama una swali na chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji kujifunza zaidi, atupigie kwenye namba ambayo unaona kwenye screen hapo. Umeshasuka stitch yako, labda upo mkoani, unataka unitumie feedback, ni bure kabisa kujiunga na magrupu yetu, au ni bure kabisa kunitumia feedback yako kwenye WhatsApp yangu. Lakini hakikisha umeshaingia YouTube, umegusa button iliyoandikwa subscribe, nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Mimi nitakwenda kukuelekeza kile ambacho unakihitaji. Sasa kwa wewe ambaye unatokea mkoani na unahitaji sasa mafunzo ya live, chuo kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Sawa sawa. Umeona nywele yangu rasta yangu imeshatoshea, kwa hiyo siongezi rasta. Naendelea tu kuongeza nywele ya mteja, nasuka mara ya kwanza, mara ya pili, naongeza nywele ya mteja mara ya kwanza, mara ya pili, naongeza nywele ya mteja. Nikusisitize kufanya mazoezi ili kupata matokeo ambayo yatakuwa mazuri, lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, tupigie kwenye namba ambazo unaona katika screen yako. Tunaelewana? Kwa hiyo nikwambie tu kusuka stitch inawezekana, lakini pia kujua kusuka mitindo yote pia inawezekana. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Sio, tunaelewana? Sasa kwenye rasta, kwenye kusuka stitch unaweza ukatumia rasta ya Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania, unaweza kutumia Sensation Braids, unaweza kutumia Superstar, zote zinawezekana na ukasuka nywele yako ikawa na muonekano mzuri zaidi. Upande wa mwishoni huku usifikishe mistari yako mwisho. Upande wa chini kwenye line huku nyuma tumesuka knotless. Nadhani ukiangalia kwa umakini utakuwa unaziona tumesuka tu knotless zetu hizi ambazo ninaenda kumalizia mikia yangu. Kwa chini huku kuna knotless, nitamalizia hii mikia. Sasa utaangalia urahisi wako. Ukishamalizia mikia, una uwezo wa kuweka labda ni Maji ya moto, nywele yako chini ikae na mawimbi, una uwezo wa kuiacha vile vile. Kwa hiyo sasa ni wewe na mteja wako. Sawa sawa wapenzi wangu, tunaelewana? Kwa hiyo jamani, karibuni sana chuoni kwetu, karibuni mjifunze. Mzazi mlezi, mlete mwanao. Final touch yake ilikuwa kama hii. Sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment. Kuna kitu nataka kujifunza niandikie kwenye comment. Una swali, una chochote niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, karibuni sana, hosteli zipo. Asante na kwaherini.